Wa Mungu Sunbela Kyando akiwa ameanza mfululizo wa masomo ya umuhimu wa ndoto katika maisha ya kumjua Mungu, alifundisha kuwa mara nyingi Mungu hutamani kuongea na sisi, ila shida imekuwa kwetu kuelewa.
Tunaanza series ambayo nimeipa jina umuhimu wa kuelewa ndoto katika maisha yako ya kumjua Mungu. Umuhimu wa kuelewa ndoto katika maisha yako ya kumjua Mungu. Ni somo ambalo linanipaga changamoto nyingi sana napokuwa naandaa, kwa sababu ni somo ambalo unatakiwa kuwa makini mno. If you are not carefully, unaweza ukavisema vitu alafu watu wakachukua kama formula. Kwa mimi nitakufundisha kwenye series nzima mfumo. Sitaenda ukiota maji maana yake ni nini, ukiota mti maana yake ni nini. Hiyo sio sawa, kwa sababu mtumishi wa Mungu Kaka Mose leo anaweza akaota mti ukawa na maana nyingine, kesho jioni akaota mti lakini Mungu akampa maana nyingine kabisa. Kwa hiyo nikisema mimi ukiota mti maana yake ni hii, kila atakayeota mti ataconclude maana yake ni hiyo. Unaweza ukasema mti katika ulimwengu wa roho una symbolize watu. Ndio maana hata yule kipofu alipoombewa mara ya kwanza aliona. Maana aliulizwa unaona nini, akasema anachokiona. Maana yake alichokuwa anakiona kilikuwa katika ulimwengu wa roho. Na akasema ninaona watu kama miti inakwenda. Mungu akajua ameona rohoni, anatakiwa arudi aone mwilini, akamwombea mara ya pili. Nikisema tu maana ya mti ni watu, Mungu anaweza akawa na mpango wa kukufanya wewe ukawe na shamba kubwa la miti, akakupa ndoto ya kuote, ukaota miti, ukaota umefanikiwa, alafu bado wewe ukafikiri ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndo maana hatutaenda moja kwa moja kwenye kudili na vitu, ila nitakupa mfumo ambao utakusaidia kupitia Roho Mtakatifu kuweza kuelewa ndoto uliyoiota ina maana gani. So katika masaa 24 kuna masaa 8 ambayo hayo masaa 8 Mungu hutamani na wakati mwingine huyatumia kuweza kuzungumza na mtu. Kwa sababu shida sio Mungu kuongea, shida huwa ni sisi kusikia. Kutokana na majukumu ambayo tunayo, unaweza kukuta Mungu akazungumza mara nyingi sana na wewe, lakini ukashindwa kuelewa. Kwa hiyo kitu Mungu anafanya, anajaribu kuzungumza na wewe kwenye yale masaa ambayo at least mwili wako umetulia. Ndio maana kuna watu wengi sana wamefanya makosa na wakadhani labda Mungu hakuwahi kusema nao. Na unakuta Mungu alishasema nao kwa njia ya ndoto, lakini hawakuwahi kuelewa. Hujawahi kujiona kwenye maisha yako kuna kipindi kinatokea unajikuta umeenda labda sehemu na haujawahi kufika, lakini unafika kwenye hilo eneo. Ukifika tu kwenye hilo eneo unaanza kuhisi kama unalifahamu hilo eneo, na kichwani kwako unajua kabisa kwamba haujawahi kufika kwenye lile eneo, lakini unajiuliza, mbona ile eneo ni familia? Mbona kama nimeshawahi kuja kwenye hili eneo? Au watu, kuna wakati mwingine unaweza kaenda sehemu ukamuona mtu na unajua huyo mtu haujawahi kuonana naye, lakini asiwe mgeni huyo mtu. Na ukijaribu kuweka kumbukumbu umewahi kuonana naye wapi huyo mtu, upate jibu. Na watu wengi wanapenda kumsikia Mungu, lakini dimension ya kwanza ya prophetic, it's a dream.
Ukiweza kujua kucheza vizuri na ndoto, ni sehemu ambayo Mungu anaitumia sana kuongea. Kwa mtu yote anayetaka kuingia kwenye prophetic lazima aanzie kwenye dream. Kuna wengine biashara mnazotakiwa kuzifanya mlishawahi kuziota. Kuna wengine matukio mabaya yaliyotokea kwenye maisha yenu mlishawahi kuyaota. Lakini baada ya kuamka haukujua unachotakiwa kukifanya. Fungua Biblia yako.
Mtumishi wa Mungu aliendelea kufundisha kuwa kuna aina tofauti tofauti za ndoto ambazo mwanadamu huwa anakuwa nazo.
Jumamosi iliyopita tulikuwa tunajifunza na Jumamosi zingine kwa habari ya ndoto zinazotokana na Mungu, na baada ya pale tukapata muda wa kuomba. Leo nazungumzia namna ambavyo shetani anatumia mlango wa ndoto kuweza kututesa na kutesa watoto wa Mungu. Naweza nikasema karibu 80% ya watu wanaopata shida na nguvu za giza, nguvu za giza zinakuwa zimetumia milango ya ndoto kwa ajili ya kuwavaa. Sasa hii ni parable ambayo alikuwa anaizungumza Yesu, na alikuwa anazungumzia kwa habari ya wakati wa mwisho. Anasema akawatolea mfano mwingine, manake juu hapo kulikuwa kuna mfano wa kwanza, huu ni mfano mwingine. Akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, sema watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Sasa ukiuangalia huo mfano, Yesu anamzungumzia mtu anaitwa mkulima, si ndio eh? Kwamba huyu mkulima alikuwa na mbegu, na Biblia imekuwa wazi, inasema mbegu alizokuwa nazo zilikuwa mbegu njema. Kwa hazikuwa mbegu za kawaida, zilikuwa mbegu bora. Na huyu mkulima akatoka nyumbani kwake, akafunga safari kwenda shambani. Na alipofika shambani akapanda mbegu. Hauwezi kupanda mbegu kabla hujalima, si ndio eh? Kwa kabla ya kupanda mbegu, huyu mkulima anatumia nguvu nyingi sana kuandaa shamba lake. Lakini Biblia inasema alipanda mbegu njema. Biblia zingine zimesema mbegu bora. Manake sio tu alikuwa na shamba, sio tu alisawazisha shamba, ila aliingia gharama ya kutafuta mbegu sahihi na mbegu itakayozaa sana. Ukitembelea kwenye mashamba, unaweza ukaenda kwenye shamba moja ukakuta kuna muhindi umezaa mahindi matatu makubwa, yana afya. Lakini unaweza ukaenda shamba jingine, udongo ni ule ule, lakini ukakuta shamba limezaa muhindi mdogo kama zambarau. Utofauti sio shamba, utofauti ni mbegu. Kwa mkulima mzuri lazima awe makini kwenye kuchagua mbegu. Na Biblia inatuthibitishia juu ya huyu. Anasema alichagua mbegu njema. Kwa kama ni mfanyabiashara alitafuta location sahihi. Kama ni mtu kwenye mahusiano alitafuta mtu sahihi. Kila alichokuwa amekifanya kwa uwezo wake yeye, alihakikisha amekifanya kwa ubora mkubwa. Lakini Biblia inaendelea inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Swali la kujiuliza, kwa nini adui Alikuja wakati hawa watu wamelala. Maanake alikuja wakati ambao hawa watu hawawezi kumresist. Alikuja kipindi ambacho hawawezi kushindana naye. Kwa nini? Kwa sababu wamelala. Ukilala huwezi kujizuia.
Mtumishi wa Mungu aliendelea kufundisha umuhimu wa kujua namna ya kuwasilisha ndoto uliyoiota. Maana usipojua inaweza kukuletea matatizo wewe muwasilishaji. Sikiliza hapa anachosema akitumia mfano wa Yusufu.
Ukimwangalia Yakobo ambaye alikuwa ni baba mzazi wa Yusufu, usimwangalie tu kama baba wa mzazi katika mwili, ila lazima umwangalie Yakobo mtu aliyekuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, si ndio eh? Na Yakobo alikuwa na uwezo wa kuota, na vitu alivyokuwa anaviota vilikuwa halisi. Kuna wakati alienda sehemu akachoka akalala. Yakobo babake Yusufu alipolala, Biblia inasema akaona ngazi imetoka mbinguni imeshuka chini. Alafu kwenye hiyo ngazi akaona malaika wanapanda na kushuka. Alivyoamka akasema, ha, nimeogopa kama nini, mahali hapa kuna Mungu. Kwa babake Yusufu alikuwa na uwezo pia wa kuota na kuelewa maana ya ndoto aliyoiota. Kwa Yakobo hakuwa tu baba wa kimwili, ila pia alikuwa ni baba wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maanake alikuwa na uwezo mkubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto, ila tatizo kubwa ni kujua kuwa ndoto hiyo inatokana na Mungu ama inatokana na Shetani. Endelea kusikiliza kujifunza zaidi.
Kuna watu wakiota tu ndoto wanawaambia watu. Saa 12 asubuhi unaona message imeingia, nimekuota umekufa. Hey. Kweli ni habari nzuri ya saa 12 asubuhi, yaani neno la kwanza tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaota ndoto nzuri ukafeli presentation. Na ukifeli presentation, hata kama hiyo ndoto ilikuwa na maana kubwa, unafeli kabisa. Kila source ya ndoto, kama source ya ndoto ni Mungu, nyuma yake huwa inakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Unapoipeleka mtu akapokea ile ndoto, haishii tu kupokea ile ndoto, anapokea na ile nguvu iliyokuwa nyuma ya ile ndoto. Ndio maana Biblia inasema huliangalia neno lake afanyaje? Alitimilize. Nataka uelewe vizuri hapo. Kwa hiyo mtu anapoota ndoto ya kimungu akakueleza juu ya ile ndoto ukaielewa ya kimungu, kuna kuaga na uwezo wa Mungu wa kukusaidia kuhusiana na kile kitu ambacho kimeotwa. Kama ni principle ya kiroho, pia inafanya kazi upande huo huo kwa shetani. Mtu akiota ndoto ambayo chanzo chake ni nguvu za giza, akakuletea hiyo ndoto ukaipokea, utakapoipokea ile ndoto, ile roho iliyokuwa nyuma ya ile ndoto ina nafasi kubwa sana ya kupata nafasi kwenye maisha yako. Before haujadeliver, umeota ndoto juu ya mtu, before haujamwambia mtu, hakikisha umeshajua hiyo ndoto inaanguka kwenye magrupu gani kati ya haya matatu. Ni vizuri sana ikiangukia ukiwa ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe hauna madhara, maana ulichokiota hakitokei, ni hakipo, ni kwa sababu ya mawazo yako na kusikia maneno ya nani? Ya wapumbavu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa kama ni ndoto tu, chanzo chake ni wewe mwenyewe tu, unamchukia mtu, unamchukia mtu, alafu umelala usiku ukamwona huyo mtu kafa, kaamka asubuhi ukamtumia, hafi. Unampenda mtu, unampenda mtu, unampenda mtu, umeamka asubuhi umeanza kuota, umelala usiku ukaota kuna daraja, alafu kamuona yule mdada anatokea ng'ambo ya daraja na wewe unatokea huku, alafu yule mdada kavaa nguo nyeupe, Alafu katika ndoto ukaanza kuona kama kuna watu wanatengeneza. Ukaanza kuona mnaenda slow motion. Mnatembea, mnakaribiana katikati ya daraja. Alafu kaangalia mkononi ukakuta pete. Ukachukua ukamvisha, ulipoangalia chini ya daraja ukakuta kuna watu wengi wanashangilia. Wakaka wakipendwa, jifunzeni kuongea ukweli. Kwanza kwa mdada ambaye ni matured, ukimwambia umemuota alafu ndo unampenda, anajua Mungu kakulazimisha, sio wewe. That love, kwa sababu kumpenda mtu na kuishi naye is not a command kutoka kwa Mungu. Lazima umpende mtu kwa moyo wako. Sasa kama unanifuata mimi kwa sababu umeniota, ukiacha kuota,
Mtumishi akiwa anamalizia somo hili alisema kuna watu wanapata shida ya kulala usiku, yaani usingizi wao ni wa shida, ila kwa kuwa siku ile walikuwepo, basi Mungu atawaponya kwa wao kuweza kulala pindi tu atakapoomba.
hili somo litakuwa very practical. Very practical. Very practical. Takapomaliza kufundisha, maana ina vipengele vingi sana. Takapomaliza kufundisha baadhi ya vipengele, kuna wakati nitaomba hapa, alafu nitamwambia Mungu, wale malaika ambao huwa wanaleta njozi usiku wazilete sasa kwenye ibada. Sasa unajua huwezi kuota kabla hujalala, eh? Kwa hiyo siku hiyo mtashangaa kuna watu wanalala hapa tunawatingisha hawaamki. Na mtaona tu kuna wale mapozi ya kulala ya usingizi yale wanaokuwa nayo watakuwa nayo hapa hapa. Wakati praise inaimba wakati, lakini watakuwa wamelala, na watakapoamka tutawauliza walichokiona na watasema.
Lakini pia alieleza kuwa Mungu alimletea Adamu usingizi mzito, na baada ya Adamu kulala, Mungu alifanya anachokitaka kukifanya na akawaambia kuwa leo Mungu ataleta usingizi mzito na watu wataota ndoto wakiwa hapo hapo. Nguvu ya Mungu ilianza kupita na kuanza kugusa mmoja baada ya mwingine.
Yes. Muda huu uliobakia, muda huu uliobakia, lile wingu lako lishuke juu yao. Lile wingu lako lishuke juu yao. Lile wingu lako lishuke juu yao.
Ilikuwa kufumba na kufumbua. Watu walipitiwa na usingizi na hawakuweza kabisa kujizuia. Angalia huyu dada, usingizi mzito umemfunika, hakuweza kabisa kukaa kwenye kiti, ila alilala kabisa usingizi hapo chini, na hayuko tena na sisi. Kama mtumishi alivyosema, atakuwa sasa anaona vitu katika ulimwengu wa roho. Wengine walikuwa wanapiga kelele na wakasikika kwa vile ambavyo wanaviona katika ndoto. Mtazame huyu dada.
Usingizi mzito. Wasaidie. Karibu nusu ya kanisa limelala. Yes, God. Chagua wengine zaidi. Kuna wengine nao wana kiu ndani yao.
Ona wengine wanapiga vigelegele. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho walikuwa kwenye harusi.
Wanahesabu hela ikiwa ni ishara ya upenyo katika ulimwengu wa roho. Wengine walikuwa wakiangalia vidole vyao vya pete kama anavyoonekana dada huyu. Haikuwa tu kwenye tenti la ndani, ilikuwa hadi tenti la nje.
Kama Zaburi ya Daudi, yeah. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mary Mgonera, ninaishi Kimara. Nimekuwa nikihudhuria Reality of Christ kwa muda mrefu kupata mafundisho na maombi, lakini Mwalimu Sunbela alipoanza somo la ndoto, kuanzia day 1, day 2 nilikuwa nikihudhuria na kusikiliza mafundisho yake, na alisema kwamba kutakuwa na maombi kwa ajili ya somo la ndoto, na siku ya maombi alisema kwamba kuna watu wengine watalala na kuota mambo, aidha mambo yaliyopita au mambo yaliyopo au mambo yajayo. Na wakati wa maombi nilipitiwa na usingizi nikalala. Na baada ya kulala nilijiona nipo kanisani. Nipo kanisani, nimevaa shela jeupe, niko na mwenzangu, yani bwana harusi, na niko na marafiki na ndugu na jamaa tukishangilia na kupiga vigelegele kwa furaha. Na baada hapo ni tulicelebrate tu kuhusu harusi, nilijiona nikiwa niko nafunga harusi na baadaye sherehe ukumbini. Baadaye nikaamka na kujikuta kwamba nilikuwa nimelala, kumbe vile vitu nilikuwa nikiongea na watu wengine walikuwa wakisikia. Na ningependa kutoa wito au kushauri watu wengine, vijana, watu wazima, kwa chochote kile ambacho unahitaji Mungu akutendee, na kukaribisha Reality kwa ajili ya maombi na kusikiliza neno, maana ninajua nimemwona Mungu akitenda mahali hapa, si kwangu tu na hata kwa wengine, na ameendelea kuwa mwaminifu, amefungua watu, hata mimi kwenye maisha yangu nimemwona akifanya kazi. Amen.
Kwa majina naitwa Rehema Paul Matemba. Mimi ni mmoja wa ambao ni watu ambao wanapenda sana kuhudhuria huduma hii ya Reality of Christ Ministry, na nimekuwa nikihudhuria kwa muda sasa. Lakini siku ya Jumamosi wakati mtumishi akihitimisha somo la ndoto za kimungu, alisema kwamba kuna watu watalala, na mmoja kati ya watu waliolala nilikuwepo mimi. Namshukuru Mungu sana kwa sababu sikutegemea kitu, yani sikuwa na yani nilikuwa najua tu anaongea, ni kama unajua, lakini I was the first one kusinzia kulala siku ile kwa kutokana na watu walivyoniambia, nilikuwa mtu wa kwanza kulala na niliota ndoto. Namshukuru Mungu kwamba nilitamani kujua sana, kila siku nilikuwa namwambia Mungu natamani kujua nini tatizo, yani kwa nini mahusiano yangu yanakuwa hivi. Na siku ile niliongea na Mungu na Mungu nilisikia Mungu akiniambia kwamba, akanionyesha nini tatizo la mahusiano yangu kuharibika, na nikajua wapi ambapo natakiwa kurekebisha. Namshukuru Mungu sana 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 kwa sababu niliuona ukuu wake siku ile na niliondoka nikiwa na amani na furaha. Kwa hiyo ninachopenda kusema ni kwamba Reality ni sehemu ambayo Mungu anaonekana kwa uhalisi. Ni sehemu ambayo sijawahi kujuta tangu nimefika mahali hapa, na ni sehemu ambayo natamani kuwa kila, yani ibada ingekuwepo kila itwapo leo, kwa sababu chochote ambacho ninamwambia Mungu ninahitaji kwenye madhabahu hii, Mungu anakidhihirisha, na amedhihirisha ile sehemu ya ndoto. Nimeshukuru sana na sana, sio kitu kimoja, ni vitu vingi, lakini ile ndoto ambayo niliota siku ya Jumamosi kuhusiana na kile ambacho nilimuhimiza Mungu, nilishukuru kwa sababu Mungu alinijibu na nilijua nini sosi ya mahusiano yangu kuharibika. Hivyo ninapenda kuwaambia watu kwamba tupende, yani njoeni Reality. Kwanza inabidi umpende Mungu, mkubali Mungu wewe kama wewe, alafu ukifika mahali hapa utaona ukuu wake. Hii ni sehemu ambayo Mungu anakuwa kwa uhalisi, yani anakuwepo, yani me I feel, yani I've felt him serious, I'm not, yani sijui nisemeje. In my entire life hii ni sehemu ambayo nimemuona Mungu kwa ukaribu, kwa ukuu, na hajawahi niacha tangu nilipomkubali. Kwa hiyo nawahimiza watu waje mahali hapa, wataona ukuu wa Mungu, wataona uhalisia wa maisha yao kwa Mungu atakavyowatendea, na Mungu hatawaacha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sia Minja. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huduma ya Reality of Christ Ministries. Nimekuwa ni mhudhuriaji wa mwanzo kabisa toka huduma ilipoanza. Nimekuwa nikija mara kwa mara kwenye huduma na nimeona vitu vingi ambavyo Mungu akiwa akifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni kipindi cha somo la ndoto, na mtumishi alitoa tangazo kabisa akasema ya kwamba leo kutakuwa kuna nguvu za Mungu sana na kwamba watu watalala na wataota. Na ilikuwa ni kama utani, lakini ni kitu ambacho kilitokea kabisa. Kwa upande wangu mimi nakumbuka baada ya maombi tulikuwa kwenye kuabudu, na baada ya kuabudu ikafika session ya maombi. Mimi kusema za kweli sikuishia usingizini, lakini ni kama vile nilikuwa nimechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho na kuna vitu nilikuwa naviona. Na kuna tatizo ambalo lilikuwa linaendelea sana kwenye familia yetu, watu walikuwa wanakufa sana na wengi wanaumwa, wanakufa, wengine wanakufa ghafla. Kwa hiyo mtumishi alivyosema watu wa meditate, waanze kufikiria tatizo ambalo limekuwa likitokea na wanatamani kumuona Mungu akideal nalo. Nikawa na meditate na kumwomba Mungu aseme jambo kwa ajili ya familia yangu. Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo as I was meditating, ghafla nikajiona nimechukuliwa, nikajiona niko kijijini kwetu pale Marangu, mimi ni Mchaga wa Marangu. Nikaanza kuona nipo sehemu kwenye makaburi, then nikaona kama kuna mtu anachimba, alafu kuna vitu alikuwa anaviweka, anafukia, anachimba, anaweka kitu alafu anafukia. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa sielewi yani ni kitu gani ambacho kinaendelea. Then baadaye nikaona naonyeshwa listi, na hiyo listi ilikuwa ni ya majina ya ndugu zetu, yani ukoo mzima. Na yule mtu ni kama vile alikuwa anatick, wengine anaruka, anatick, mwingine anamruka, hivyo hivyo. Nikawa nasema what is this? Yani ni kitu gani ambacho kinatokea? Alafu hiyo vision ikaisha. Hiyo vision ilipoisha, nikajiona niko mahali na niko nchi ambayo ni Israel, na nilifahamu kwa sababu ni sehemu ambayo nilishawahi kufika kabla. Nikajiona niko pale, and then nikaona watu wananipokea, wakanipeleka kwenye hoteli. Nikafika kwenye hiyo hoteli, it was a very executive hotel. Kulikuwa kama kuna conference meeting, na nikakaribishwa na nilijiona niko pale ninanena nafundisha neno la Mungu. Hiyo vision nayo pia ikaisha. Vision ya nyingine iliyofuata nilimuona mdogo wangu ambaye pia nimekuwa nikimwombea kwa muda mrefu. Nilikuwa natamani sana nimuone akirudi kwenye upande wa Mungu, na nikaona kuna namna ambavyo Mungu anaenda kumtumia. Nikamwona amesimama kwenye madhabahu na yeye anafundisha neno. Kwa hiyo in short, Mungu alikuwa ananionyesha kwa habari ya future ya maisha yangu na ya mdogo wangu. Na baada ya hapo tukapewa nafasi ya watu wachache ambao waliota kwenda mbele kushuhudia, na nilipata hiyo nafasi pia kwa neema ya Mungu, nikaenda nikashuhudia kile ambacho nimekiona. Na wakati namuelezea mtumishi, mtumishi akasema Mungu alikuwa anajaribu kukuonyesha about the past, vitu ambavyo vimetokea nyuma kwenye familia, Ni kuna roho ya mauti ambayo ilikuwa imeachiliwa juu ya familia, na ni kama vile kuna watu wamekuwa targeted kufa. Ndio maana nikawa nimeona kuna mtu anatick, wengine anaruka, anatick, mwingine anaruka. Lakini pia akanieleza hiyo vision nyingine ilikuwa inahusiana na future ya kwangu pamoja na mdogo wangu. Kuna mahali ambako Mungu amekusudia kutupeleka. Kwa hiyo alichonishauri zaidi akaniambia unatakiwa kuomba kufuta hizo roho za mauti na kuzivunja, lakini pia niendelee kuomba kwa habari ya future yangu na ya mdogo wangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile siku. Kwa kweli kuna vitu ambavyo Mungu alitusemesha na namwamini Mungu ataenda kutenda. Kitu ambacho ninaweza nikakushauri kwa wewe ambaye utasikia ushuhuda huu, mambo ya Mungu hayana mazoea. Mungu anaweza akafanya kitu ambacho hata hukuwahi kuwaza wala kutegemea.